Na moja kati ya ishu ambayo imezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ipi ni couple bora mpaka hivi sasa tunapomaliza Disemba hii, tuwape clown yao, tuwape awards zao, tuwape maua yao. Ipi ni couple bora kwa asilimia kubwa sana, na leo tunapita na couple mbili hizi. Of course ni couple kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa Tanzania 255, ambao of course wanafanya vizuri sana. Tukianza na couple ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course ni moja kati ya couple ambayo inaangaliwa na idadi kubwa ya watu na attention yao ni kubwa kutokana na kwamba wamekaa kwa kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa kwa pamoja. Lakini ukija couple nyingine bwana, ni couple ya Nandy na Billnass ambao of course amekuwa akionekana pia ni moja kati ya couple ambayo imeanza kipindi cha way back kweli kweli. Tukianza na couple ya Nandy bwana na Billnass, ni moja kati ya couple ambayo of course ime rise up kipindi cha way back toka ambapo naweza nikasema hawana maisha ambayo wako nayo right now, yani kwamba hawana mafanikio makubwa kama ambayo wako nayo right now, kuanzia kipindi hicho ambacho of course Nandy yupo bado under, naweza nikasema kwa Bosi Ruge, marehemu Bosi Ruge ambaye of course alikuwa anashughulikia muziki wake kwa asilimia kubwa sana kwa kuweza kumtrain, kumpa ideas, kuweza kuhakikisha anafanya vizuri ili awe bora zaidi kipindi cha way back. Kipindi hicho ndicho ambacho of course walikuwa pia wako kwenye mahusiano na Billnass. Billnass akiwa bado bwana naye hajaweza kujipata katika level za hali juu, lakini mpaka hivi sasa tunaona ni moja kati ya couple ambazo of course zinaangaliwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndo couple pekee pia ambayo imeweza kufanikisha kuweza kufunga ndoa na pia wamefanikiwa kupata mtoto wao mmoja ambaye anaitwa Naya, ambaye of course anazidi kutengeneza bondi fulani kubwa sana kuweza kuwafanya wanaendelea kuwa pamoja muda mwingi, wanaendelea kugenerate idea, wanazidi kumake pesa kwa pamoja, wanaendelea kuishi maisha fulani ambayo yanakuwa ni very fun kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tunaona bwana mahusiano yao of course yameweza kuanza pindi pale tu Zuchu aliposainiwa rasmi kuweza kuwa WCB 2019 fulani pale, ambapo of course baada ya miaka michache 2020 tukaanza kuona kuna fukutu zile za kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, mpaka right now 2024 wameendelea kuwa pamoja na of course na watu wengi sasa kitu ambacho wamekuwa kikisubiria ni kutaka kuona ndoa yao ikiweza kukamilika, na za ndani inasemekana 2025 kuna jambo zito litaenda kufanyika la ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu Zuchu amekuwa akidemand kutaka kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na hiyo ndo goal yake kubwa au ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa akiwish kutaka kuitimiza kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba amekuwa akiona kwa muda mrefu bwana, ni swala ambalo limekuwa likimuumiza akili sana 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 kutaka kujua kwamba hivi Diamond Platnumz yuko serious na yeye au hayuko serious na yeye. So ili njia ya kujua kwamba yuko serious na yeye ni kuweza kuolewa, kuweza kutimiza zile ndoto ambazo ni kubwa ambazo alikuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu kwa asilimia kubwa sana. So ni moja kati ya issue ambayo imezidi kwenda viral sana. So wewe kama mdau wa Hot Data 24 bwana, uta comment hapo chini kwenye comment section ya kwamba ni ipi couple ambayo of course unahisi ina deserve kwa hii December tufunge nayo kwamba ni couple bora kati ya Nandy na Billnass na Diamond Platnumz na Zuchu, ambayo of course ni ipi couple ambayo of course ina deserve kwako. Comment hapo chini tuweze kujua ni couple gani ambayo ni bora zaidi, na of course tutakuja ku conclude hapa kwamba ni couple gani ambayo inachukua credit kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification.